Kwanza ni washukuru wananchi wa Kinondoni kwa miaka hii mitano ambayo tumekuwa tukifanya kazi katika sekta ya usafi na mazingira. Wametoa ushirikiano mkubwa sana sana. Tunakumbuka hali ya usafi ilivyokuwa katika mitaa yetu, pamoja na kwamba hali bado haijawa nzuri katika changamoto mbalimbali, ni kweli zinakuwa zinaonekana kwenye mitaa, lakini wananchi ushiriki wao katika kuhakikisha tunaboresha usafi ni mkubwa sana. Katika hii miaka mitano kuna mambo mbalimbali ambayo yamefanyika ambayo yameimarisha ustawi wa eneo letu la Kinondoni. Tunakumbuka miaka mitano iliyopita kipindupindu katika maeneo yetu kilikuwa ni kinatokea mara kwa mara. Karibu kila mwaka kipindupindu kilikuwa kinatokea, hasa maeneo ya Tandale, Kigogo, maeneo ya Kijitonyama kule, sehemu fulani ya Mwenge, Mzimuni kule Kawe, Barakuwa, Makongo na maeneo mengine Manzese, kata ya Ndugumbi. Lakini katika miaka mitano iliyopita, kutokana na juhudi wananchi ambazo wamekuwa wakifanya katika maeneo yao, kipindupindu hakikuwa kimetokea mpaka sasa katika miaka mitano ambayo imepita. Na kwa nini kilikuwa kitokei? Kwanza manispaa kama manispaa katika mwaka 2020 ilikuwa na magari mawili tu ya kubebea taka ambayo yanaweza yakabeba kwenye masoko na maeneo mengine ya jamii. Kwa sasa manispaa ya Kinondoni na magari 11. Hilo ni ongezeko kubwa la magari, kwamba serikali imeweza kununua magari ili kuweza kutoa huduma kwa wananchi. Kwa sasa katika masoko 24 ambayo yapo, masoko manane makubwa, masoko 11 makubwa, yote magari haya yanahudumia na magari haya. Lakini vile vile kata za Tandale na Mwananyamala zimepewa magari manne ambayo hayo magari wanayahudumia wenyewe na yanaweza kusafisha yale maeneo ya Mwananyamala na Tandale, ambayo kipindi kile ndio maeneo ambapo taka zilikuwa ziwezekaniki na unakuta zinaleta mwishowe zinaleteleza mlipuko wa magonjwa ikiwemo kipindupindu. Lakini tukija kwa upande wa wakandarasi, kipindi kile kulikuwa wakandarasi ambao walikuwepo wakifanya kazi walikuwa wakandarasi watano tu, na ambao kusema kweli hawakuwa na vifaa vya kutosha. Lakini kwa sasa tuna wakandarasi 12 wapo, na idadi ya magari waliokuwa nayo kipindi kile alikuwa na magari 14. Kwa sasa wakandarasi kutokana na mikataba mizuri ambayo tumewapa, walikuwa wanapata mkataba wa miezi 6 mpaka mwaka mmoja. Sasa hizi wakandarasi wanaozoa taka ngumu wanapata miaka mitano, mkataba wao ni miaka mitano. Wameweza kununua magari na kwa sasa wana magari 48 kutoka magari 14 mpaka wakandarasi sasa wana magari 48 ambao magari yote yanahudumia jamii. Maanake yanaongeza kiwango cha kusomba taka katika maeneo yetu. Lakini kwa kipindi kile mitaa ambayo ilikuwa inahudumiwa na wakandarasi hata na huduma nyingine ilikuwa mitaa 62 tu. Kwa sasa imefika mitaa 104 inahudumiwa, ukiondoa mtaa wa Mbopo na mji mpya kule Mabwepande ambapo bado makazi yanaendelea kukua. Ukija kwenye upande, na ndio maana nikasema wananchi wameshiriki sana na nawashukuru. Kipindi kile hatukuwa na kiwanda cha Mabwepande, taka zote zinazolewa ziwe za kwenye masoko, za kwenye majumba, zinapelekwa dampo. Lakini kwa sasa kuna uchambuzi wa taka unaofanyika katika, tuna kiwanda cha Mabwepande, kazi yake ni kuzalisha mboji, kazi yake ni kuzalisha wadudu ambao wanatumika na vyakula. Kina uwezo wa kutumia tani 50 kwa siku. Mpaka sasa tumefikia wastani wa tani 35 kwa siku zinazopelekwa pale. Ni taka zinazotoka kwenye masoko. Hizo mbolea inauzwa na imekuwa na uhitaji mkubwa sana wa kuuzwa. Kwa hiyo tumeongeza sayansi ya jamii katika kuzalisha taka. Lakini na kiwanda cha Chazi na chenyewe kinatengeneza mboji na wadudu. Kipindi kile miaka mitano iliyopita havikuwepo. Tunawaomba wananchi waendelee kuhakikisha wale wanachambua taka kwenye ngazi za jamii kama masoko, lakini sasa tuanze na kwenye nyumba. Taka ni mali, ili tuhakikishe kwamba taka zinaweza kutumika. Lakini vile vile wananchi, kipindi cha mwaka 2000, miaka mitano hiyo iliyopita, kiwango cha uchangiaji wa jamii, sheria ile ile, sheria ilikuwa ni ile ile, kiwango cha uchangiaji wa jamii katika kuchangia taka, makusanyo yote pamoja na kusukumana na kufanyaje, ilikuwa ni shilingi bilioni 2.6. Mpaka hapa nazunguka mwaka huu uliopita mwezi Juni Tumekuwa na uwezo wa kukusanya bilioni 6.5 ambako ni ongezeko karibu la mara mbili ya fedha. Hiyo fedha inatolewa na wananchi, ni mchango wa wananchi katika kama ada ya taka ambao wanachangia ili kuendesha shughuli zao za usafishaji wa mazingira. Wapongeze sana wananchi, ni hatua kubwa, na malengo yetu kupitia mpango mkakati wa miaka mitano wa mwaka 2024 2029 tunataka kuhakikisha angalau asilimia 40 ya taka tunazozalisha ziweze kurejelezwa, ziweze kutumika kuwa mali. Lakini ndugu wananchi, nitumie nafasi hii kuwaomba, baada ya haya mafanikio makubwa ambayo tumefanya, sisi ngazi ya kaya, kwanza tuwe na utaratibu wa kupunguza uzalishaji wa taka. Kwa kiasi kikubwa taka ambazo tunakutana nazo ni taka ambazo tungeweza kuziepuka. Mwananchi anaenda sokoni, anakuta nyanya, yeye anasema ni nyanya za bei rahisi, lakini kumbe nusu ya nyanya zile zimeoza. Zile nyanya zilizooza mwisho wa siku zitaishia kuwa taka. Umenunua kama chakula, lakini zitaishia kuwa taka. Lakini na utumiaji mbaya wa vyakula. Pika chakula ambacho kinatosha kuisha kwa siku hiyo, na kile ambacho basi kimebaki kitunze kwenye friji. Ununuzi wa vitu ambavyo mifuko ya plastiki. Tuwe na utaratibu kama tulivyokuwa tunafanya enzi za zamani, wakati tunafundishwa sisi watu wa umri huu na wazazi wetu, kwa unaenda kununua nyama, unaenda na ndoo, unaenda na mfuko, unaenda na nini. Huna haja ya kwenda mikono mitupu, unanunua ile unachonunulia kile kifungashio, mwisho wa siku kitakuwa ni uchafu, kitaharibu mazingira yako, kitaharibu vyanzo vyako vya maji, kitazunguka katika vizazi vyako vya baadaye na vitapata madhara. Niwaombe pia wananchi, tuendelee kuchangia huduma ya taka. Kuna wananchi baadhi wachache sana ambao bado wanafikiri kulipia taka ni kama zitakiwi kulipia. Hapana, usipolipia taka maana yake hiyo taka itakuwa ni uchafu, na uchafu utaathiri familia yako, utaathiri kizazi chako, utaathiri ndugu zako. Fedha inachangiwa kama huduma nyingine, kama ilivyo maji, kama ilivyo umeme. Tuendelee kuchangia na vile vile tushiriki kwenye usafi wa jamii. Nyumba, mfereji uko mbele ya nyumba yako, ni jukumu lako kusafisha. Ni sehemu ya kufundisha watoto jinsi ya kushiriki katika shughuli za jamii, kuweza kusafisha ili baadaye kiwe kizazi bora. Tushiriki usafi wa jamii, maeneo ya shule, maeneo ya makaburi, maeneo ya makanisa. Usafi wa pamoja tukishiriki kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi na kila siku katika kaya yako, tutajikuta maeneo yetu mwisho wa siku yanakuwa safi. Vile vile ndugu wananchi, ni waombe kwa sasa taka ni mali. Tunapowaona wale vijana ambao wanapita kwenye maeneo yetu wanakusanya chupa, wanakusanya vitu mbalimbali, tunaomba badala ya hiyo taka kuichanganya kwenye kifaa kimoja, kuwa na vifaa vitatu. Vyakula vinavyooza weka sehemu yake, taka nyingine zikiwemo nguo, plastiki na taka za aina nyingine weka sehemu yake. Wale vijana wakipita, moja, kwanza wanasaidia zile taka zingeweza kuingia kwenye mazingira yetu. Tunajenga madaraja, serikali inajenga madaraja, inajenga mifereji, inazibwa na maji ya mvua. Ni kwa sababu ya zile chupa. Wasingeziokota, ina maana zote zingerundikana. Na sisi kama tunavyofahamu manispaa yetu ya Kinondoni tuko ukanda wa kilomita 40 wote uko kando kando ya bahari. Maanake zile taka zote zitaingia kwenye bahari. Bahari tunakula samaki, bahari tunaenda kuogelea, tunajikuta bichi zetu zile zinakuwa safi. Kwa hiyo tuwape ushirikiano wale vijana wanaopita. Wakati mwingine kwa sababu wanakuwa wanafanya kazi wanayofanya wanaonekana wachafu, wanadharaulika, hawaheshimiki. Wale wako wanasafisha miji yetu, tuwape heshima yao, tuwachambulie taka vizuri, ili zile taka ziende kwenye shughuli nyingine, lakini tunawasaidia nao kupata kipato. Mkiangalia kwenye mitaa yetu wako wengi wanazunguka zunguka. Hao sisi taka zetu tunazozalisha zimekuwa ni sehemu ya kuwapa kipato, ni ibada kwamba katika umetenga taka yako, mtu mwingine anaitumia na yeye anaweza kupata kipato, kujipatia riziki yake. Ni ibada, ni sehemu ya ibada ambayo kama mwananchi wa Kinondoni unaweza ukaifanya. Nawashukuru sana.